Hivi unafikiri kwenye upande wa mechi wanazocheza Simba kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na Simba kubebwa na waamuzi? Kwako ili kwa kumalizia unaliongelea vipi?
Unajua, kwa upande wa waamuzi ni vitu vinaonekana, si ndio? Kila mtu anaona, hata sisimizi anaona, si ndio? Lakini kwa upande wanaosema kwamba Young Africans ananunua mechi ni vitu ambavyo havina ushahidi, si ndio?
Sasa.
Wewe siku mtu akikwambia kwamba Yanga wananunua mechi, mwambie tuletee ushahidi. Kwa hiyo mimi yeyote anayesema Yanga ananunua mechi atuletee ushahidi ili tujue tunadili vipi na klabu yetu kama inanunua ushahidi, inanunua mechi, kwa sababu tunaona viongozi wanaingia front wanaleta wachezaji. Mchezaji kama Pacome wewe mwenyewe unamuimba, ina maana hutaki apate matokeo? Kama Aziz Ki MVP wa msimu ulioisha, hutaki alete matokeo? Max ya uoni fighting yake uwanjani?
Unaona.
Sasa unawezaje kusema kwamba tunanunua mechi? Tuletee ushahidi. Oh, wachezaji wa Yanga wanatumia sindano. Tuletee ushahidi ili tujue sisi tunawadhibiti vipi wachezaji wetu na viongozi wetu wanaoruhusu wachezaji kutumia nini? Sindano. Lakini swala la waamuzi linaonekana kama juzi. Wewe hukuona?
Ile mechi ya Simba ya Shujaa niliona.
Wewe hukuona? Kila mtu anaona swala la waamuzi, lakini swala la Yanga kununua mechi ni swala la kufikiria na kuanza kuitukana.
Maana wanasema nyie ndio mnaongoza na mnaongea sana, maana nyie ndio mnaongoza.
Tunaongoza kiaje yani?
Yaani kuwatumia marefa sijui nyinyi mnaongoza.
Sasa mimi naanza kukutajia mechi, uzito wa mechi za Young Africans na uzito wa mechi za Simba, si ndio? Simba mpaka sasa hivi, mpaka mechi ya juzi aliyocheza, nadhani kama sikosei amechezeshwa na waamuzi takriban 12 mpaka 13. Young Africans mpaka mechi ya mwisho aliyocheza dhidi ya Fountain Gate amechezeshwa na walimu 10 mpaka 11. Ukiangalia wingi wa waamuzi, Simba amechezeshwa na waamuzi wengi, Young Africans amechezeshwa na waamuzi wachache. Lakini waamuzi wa Simba wameonekana kuwa wabovu ambao ni wengi, lakini kuliko waamuzi wa Young Africans ambao ni wachache wameonekana kuwa smart. Mimi nakupa mfano.
Mfano.
Mechi ya Young Africans na Dodoma. Young Africans alipata goli 4.
Sawa.
Kuna penati ilitokea ambayo haikustahili kuwa penati. Toa ile goli moja la penati. Alafu nitajie moment walioifanya Dodoma ambayo unaweza ukasema walikuwa wanaenda kupata goli, mwamuzi akapeta.
Zinguo.
Unitajie. Hayo ndo tunaita makosa ya kibinadamu.
Sawa.
Tunakuja kwa sababu ya mechi nzima inakuwa na tukio hili tata, si ndio? Nakuja mechi ya Tanzania Prison na Young Africans.
Sawa sawa.
Baka anafunga goli la mkono. Yanga walishinda goli 4. Toa lile goli la mkono. Alafu nitajie moment walioionyesha Tanzania Prison kwamba wanaenda kupata goli, aidha alistahili penati, mwamuzi akapeta.
Sikuona.
Twende kwenye mechi ya Mashujaa na Young Africans. Yanga anashinda goli 5 kama sio 6. Mashujaa alistahili kupata penati. Kuna beki wa Young Africans alinyenyua mguu kwa mpira wa kichwa.
Sawa.
Ni penati dhahiri, si ndio? Nitajie moment nyingine ambayo Mashujaa alikuwa nayo ambao ulikuwa unaona kabisa wanaenda kupata goli, alafu mwamuzi akapeta. Hayo ndio tunaita makosa ya kibinadamu.
Sawa.
Sasa tukija kwenye mechi za Simba, mechi moja inakuwa na matukio mengi tata. Tukianzia mechi ya juzi waliocheza juzi kuongeza dakika 15. Kuanzia mechi inaanza ni kama goli la Mashujaa lilimshtusha refa. Yaani ni kama hakupenda. Wamepata goli Mashujaa. Ameona aibu tu kulikataa kwa sababu ni bonge la goli. Unaona? Wameenda Mashujaa walikuwa wanaenda kushambulia. Ikipigwa counter, mshambuliaji kama hajavuka ule mstari wa kati hata akiwa peke yake si offside.
So, sawa sawa.
Kuna counter ilipigwa, Mashujaa wanaenda kushambulia. Akaupokea ule mpira mshambuliaji wa Mashujaa hajavuka mstari wa kati, linesman kanyosha offside. Kuna faulo alifanyiwa beki wa Mashujaa, wakapola mpira, refa akasema ni fair challenge, tuendelee. Mashujaa akachukua mpira waenda kushambulia. Wamefika huku wakafanyiwa faulo tena. Refa akapuliza filimbi, akarudi kumuona aliyoko chini huku.
Sawa.
Alivyorudi huku tunaambiwa waliofanyiwa faulo ni Simba, mpira unaenda Mashujaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani unaona kwenye mechi moja inakuwa na matukio mengi. Sisi tukio likiwa moja hatuwezi tukadauti kwamba sijui refa kaweka penati, lakini unaangalia mechi nzima dakika 90. Unaanza kuhesabu matukio. Unagundua hivi wewe Mashujaa umefanya faulo 36 kwenye mechi moja dhidi ya faulo 5. Alafu zile 5 hamna hata mwenye kadi. Mashujaa wana kadi 6 za njano na kadi moja nyekundu, jumla kadi 7, si ndio?
Maana yake unaona kabisa moment ya waamuzi kuanzia linesman mpaka mwamuzi wa kati ni vitu ambavyo haya, wamepata goli la pili Simba.
Sawa sawa.
Kamaliza mpira, hajaweka hata kati.
Yaani hivi tuondoke.
Unajua kuongeza dakika 15 sio dhambi.
Sio dhambi.
Zinaongezwa pale ambapo Simba anashambulia. Ina maana kwamba Simba hana goli. Yeye ndiye anayeonekana kuwa na faida zaidi kwa sababu muda wote yuko kwenye upande wa mpinzani wake, si ndio? Vuta picha, Mashujaa ndo angekuwa anashambulia kiasi kile. Je, zile dakika 15 zingeongezwa?
Zingekuwa nyingi sana hizo.
Ndio maana tunakwambia kwamba mwamuzi kuwa na makosa ya kibinadamu sio dhambi, ila yanakuwa ni mangapi kwenye mechi moja? Kuna kuwa na makosa mangapi kwenye mechi moja? Hata Ulaya tunaona Arsenal aliwahi kufungwa na Newcastle, mpira umetoka nje, Newcastle akafunga goli, refa akaita kati na wana VAR. Umeelewa?
Nakuelewa hapo.
Ni tukio moja haliwezi kumfanya mwamuzi akawa. Ndio maana hata kwa Tanzania Prison, wewe refa wa Tanzania Prison ulisikia amefungiwa kwa sababu ni tukio moja. Refa wa Young Africans na Dodoma ulisikia amefungiwa?
Hapana.
Ni tukio moja. Sasa nitajie moment za hizo mechi zote za Yanga ambazo unaweza ukaona kwamba eti hapa Young Africans alikuwa anaenda kuadhibiwa apoteze alama zote tatu, alafu refa akapita, ili tuweze kulifafanua hapa. Lakini mechi za Simba ziko takribani 5, mechi zote Simba alizopata goli moja moja zikamfanya akaondoka na alama tatu. Na ile ya Fountain Gate Simba alinufaika kwa matakwa ya refa. Fountain Gate walipata goli la pili. Tukiacha na ile tukio la red card, it is okay kwamba golikipa alikuwa na kadi ya njano, si ndio? Fountain Gate alipata goli la pili, tukaambiwa Kamara kafanyiwa faulo, wakati Kamara kagongana yeye na beki wake.
Sawa sawa.
Matukio hayo yamefanyika hata msimu jana akiwepo Ayubu Lakred, Simba na Namungo. Simba alistahili kufa ile mechi kupigwa ile game, refa akawasaidia wakatoka 2-2.
Ndio.
Namungo amepata goli la tatu, tunaambiwa Ayubu Lakred kafanyiwa faulo wakati kagongana yeye na beki wake.
Sawa sawa.
Sasa sisi matukio ndio yanayoturudisha nyuma, ndio matukio yanayotufanya tuanze kuhesabu kwenye mechi moja kunakuwa na matukio mangapi? Je, anakuwa ameegemea wapi? Ndio maana tunaanza kulalamika. Lakini kwenye mechi ya juzi tukio lingekuwa moja la kutoa penati, kusingekuwa na yale matukio kwamba mchezaji wa Mashujaa kafanyiwa faulo, refa kapeta kaachana nayo, tusinge dauti. Tungesema matatizo ya kibinadamu. Lakini tukio la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka la saba, matatizo ya kibinadamu. Si unaona kabisa kuna kuwa kwamba refa alizamilia.
Changamoto hiyo. Dhamiria.
Refa alidhamiria kwamba timu fulani iondoke na matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala hata vilabu vidogo hivi, imagine kwamba Mashujaa alikuwa anatakiwa apate hata alama moja mbele ya Simba ili ajinusuru asishuke daraja. Alafu ndo inakuwa vile. Si ameshashuka, ataenda kulalamika wapi?
Changamoto budi
Haya, sisi tukienda kuongea tunatishiwa kufungiwa. Mimi kwa kweli kweli yangu ndio itakayoniua.
kwamba
Nitasema ukweli pale ninapoona, kwa sababu mimi ninachokiona ndicho ninachokizungumza. Mimi siwezi kuongea kwa hisia. Mimi siwezi kuongea tu kitu cha kusikia. Ndio maana mimi huwa sipendi kusimuliwa mpira. Yaani nisimuliwe kwamba mpira nani kafunga alafu na mimi nije kusimulia, sipendi. Mimi napenda nishuhudie mimi mwenyewe mpira.
sawa sawa.
Niangalie mpira nani kafunga, tukio limetokea vipi. So nianze kusimuliwa ili nikiwa nakataa nabisha kwa evidence.
Sawa sawa.
So unakutana na shabiki wa Simba asojua mpira, alafu 75% ya mashabiki wa Simba hayupo hata mmoja anayejua mpira. Asilimia kubwa wanashangilia kwa mihemko. Sasa mimi nakupa mfano. Kuna msimu Simba anachukua kombe la Ngao ya Jamii pale Tanga. Alisali anacheza penati. K Mziwanda alionekana anaisugua chini logo ya Yanga. Ni halali?
Sawa.
Hivi vuta picha, ni shabiki wa Yanga amekutwa anasugua chini logo ya Simba. Nini kingetokea? Lakini mpaka leo haujawahi kusikia kiongozi wa Yanga, hasa yule anayehusika na brandi ya Yanga, kusema kwamba anaharibiwa biashara, kwa sababu ile ni biashara yake ambayo unamharibia. Hivi vuta picha akisema akashtaki, tutakuwa tuna Simba watashtakiwa kwa matukio mangapi? Ni mara ngapi Simba wanawatukana Yanga na Yanga wanakaa kimya? Yanga si ndio inayotukanwa inanunua mechi?
Sana sana
GSM hajawahi kutukanwa anaharibu ligi.
sana.
Sasa imagine yule baba wa watu angekuwa ni mtu wa mtandaoni, akayachukua yale anayotukanwa, anayoyasikia, alafu akawashtaki Simba, tutakuwa na mpira wa aina gani Tanzania hii?
Ni kwa nini Yanga inatumia fair play alafu wengine hawajui kutumia fair play, wanataka kuwakandamiza Young Africans waonekane wabaya? Kwa hiyo mimi nadhani fikie mahala kila mtu atambue mipaka yake na kila mtu ajue awajibike kulingana na kazi ambayo anatakiwa awajibike nayo. Yaani kila mtu aplay part yake kwenye eneo lake. Kama ni TFF wanatakiwa wafanye kazi na sio waoneshe mapenzi. Kitu nilikuwa nataka kusahau. Jana wametoa taarifa kwamba kwa kamati inayohusika na marefa wafuatilie marefa wenye timu hawatakiwi kuwa na kadi za timu, si ndio? Mimi nauliza pale bodi ya ligi wao hawajijui kama ni Simba?
Hapo sasa.
TFF hawajijui kama wao ni Simba?
Hawajui labda.
Na wao tuwafanyie uchunguzi. Na wao tuchunguze kama wana kadi tuzichome moto. Sio waambie viongozi wanaohusika au umoja unaohusika na marefa kwamba wafuatilie marefa wenye kadi za timu, na wao wanatakiwa wachunguzwe, kwa sababu hii ligi naona wanaiendesha kichama, wanaendesha kitimtimu. Kwa sababu ingekuwa wao hawana mapenzi tusingefikia huku, na mpaka leo tungekuwa tushakubaliana dabi inachezwa lini. Kwa hiyo mimi nadhani wao wasitake kushika makali walionayo kwa kutaka kuwaadhibu wengine, alafu wao wajione wako smart. Waanze kwanza wao wenyewe, wadhibitiane wao wenyewe, then waingie kuwadhibiti marefali.
Reza bwana, mimi nikushukuru, tumeongea parefu sana bwana.
Shukrani sana.
Asante.